Bwana, pole sana bwana.
Ah, bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Kwa sababu tumezoea kuwatembeza tu, sisi ndo tour guide wenyewe.
Eh.
Naam naam.
Na hivi vijumba ni vizuri kweli.
Sana sana.
Kwa kweli.
Naam, pole bwana kwa uchovu.
Bwana, kwanza kuna kaupepo kazuri huku kanazunguka, yaani kametaradadi mpaka unasikia raha.
Si bahari bwana.
Eh, kweli.
Ndio ndio.
Lakini unajua ndugu yangu tumezunguka sana, yaani hata jina lako hujanitambulisha.
Ndio. Ah, mimi bwana naitwa Mwako.
Eh. Ah, Mwako.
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 Babako.
Babangu Andeni.
Eh.
Kwa hiyo naitwa Mwako Andeni.
Ah.
Sasa bwana, kule tulipotoka hii bahari nilikuwa nimesikia kwambia vizuri.
Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Hiki ni kibanda alichokuwa anaishi Zinjanthropus kama alikuwa anasikia kwenye vitabu.
Ah, wewe usiniambie bwana.
Na urefu wake lakini alikuwa anaishi hapa.
Eh.
Kwa hiyo ikifika mida ya mchana Zinjanthropus ndio anaenda mpaka baharini kule.
Eh.
Anavua samaki kwa kutumia mkono.
Acha bwana.
Yeye alikuwa atumii moto kumpasha samaki.
Na anaogelea.
Haya, ogelei kwa sababu maji yanamfika humu pale katikati ya bahari. Kwa hiyo anamchukua samaki mwenyewe ni ya ngumi. Kwa hiyo anamchukua, anamweka kwenye jua hivi anaiva, anamnywa na chai.
Ah. Kwa hiyo maana alikuwa ni mrefu sana huyo Zinjanthropus.
Mrefu we. Kwa sababu wakati mwingine anajigonga hivi kwenye mbingu, wenzake ndio wanamwambia Zinja, inama.
Eh. Bwana, unajua mimi hizo story huwa nazisikia tu kwenye vitabu zamani huko.
Ndio ndio. Ndio.
Yaani sasa unanishangaza kuja kusikia live vitu kama hivi.
Ah, hivyo ni ngoja nikwambie ni vitu vya kawaida. Mimi zamani nilikuwepo.
Mm.
Mimi ni uhalisia.
Eh.
Unaongea na mtu ni uhalisia. Tu guide mmoja kabisa.
Ah. Kweli naona bwana.
Naam.
Yaani kidogo napata pata vitu vinazidi kuongezeka, matilio yanajaa.
Kabisa kabisa kabisa. Mimi ni mfumo kabisa wa solar power kabisa mimi.
Eh. Lakini sasa nashangaa, unajua tangu nimekuja huku mara nyingi wanazungumza kwamba visiwani network huwa haishiki. Lakini kwa shangaa network imeshika na baa ziko full kabisa, ndio hapo naposhindwa kuelewa.
Hao ni wajinga wachache tu ambao wanazungumza hivyo, ni wajinga wachache, ni wajinga kama wajinga wengine.
Eh. Eh. Mm. Niwacha bwana.
Mimi nikupe siri moja ndugu yangu ambao hujui, na usimpe siri hii tu guide, usimpe siri mtalii yoyote.
Ah, wewe kwa raha zote ninazozipata zinaenda tena nikamalizia mtu mwingine? Siwezi.
Yaani hapa kama hujui, majini nao wanatumia internet.
Acha bwana.
Hii tena wao wanatumia vifurushi vikubwa kuliko sisi tunawauzia hapa. Wanatumia internet mara kwa mara. Tena wao ukiwashauri watumie hivi vijana mnaita sasa hivi nini hizi? Wifi. Hawataki, wasema wifi nzito.
Mm. Na mwako. Naomba nani niondoke.
Wapi?
Sitaki tena hizo habari za tour guide.
Unaenda wapi mtalii sasa?
Naenda nyumbani.
Subiri habari za tour guide nikumalizie.
Sitaki.
Hii hataki. Angekuwa mzungu kashanielewa. Tour guide tuna kazi kweli yani.